E bwana, mambo vipi Tanzania, Kenya, Uganda na kokote kule uliko. Hii ni Limo Media, sehemu pekee ambayo ipo kwa ajili ya kuweza kukuletea updates pamoja na stories zote kali pale tu zinapotokea. Sasa ili usipitwe na habari zetu, tafadhali hakikisha umeweza kubonyeza maneno mekundu yaliyopo chini ya video hii, yani subscribe, alafu itakuja kengele ibonyeze pia. Mpaka hapo utakuwa umeweza kuswitch on notification na utakuwa ni wa kwanza kabisa kuzipata habari zetu kiurahisi zaidi kupitia simu yako ya mkononi au kompyuta yako. Mimi ni Patrick Temba Pari G. Habari kubwa na inayoshika kasi zaidi kwenye mitandao ya kijamii na vichwa mbalimbali vya habari vya magazeti, redio, TV tofauti tofauti ni kuhusiana na mrembo wa Bongo Movie. Hapa namzungumzia Wema Isaac Sepetu kupelekwa mahabusu gerezani. Ukipita kwenye kona mbalimbali za mitandao ya kijamii, hapa nikiongelea Facebook, Twitter, Instagram, bana, habari kubwa ni kuhusiana na kupelekwa mahabusu kwa Wema Sepetu kwa takriban siku 7, na ndio imekuwa ikijadiliwa zaidi kwa kasi na watu wengi hapa nchini Tanzania. Na hii inaaminika labda huenda ni kwa sababu Wema Sepetu ni kipenzi cha wengi, au ni kwa sababu ana wafuasi wengi au ana mashabiki wengi mitandaoni. Ila kwa wengi wameonekana kumhurumia sana Wema Sepetu, huku wengi wao wakicomment kwa kumfariji, kumpa moyo kuwa yatakwisha tu na kadhalika. Lakini vile vile wapo ambao wengi wao waliweza kusema kwamba watu waheshimu hati ya mahakama hata kama mtu ukiwa wewe ni star na vitu kaa hivyo hapo. Bana, sasa habari kwa undani zaidi juu ya hili ni kwamba mahakama ya mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam, ambapo mahakama hiyo iliagiza kwamba msanii maarufu nchini Tanzania Wema Isaac Sepetu azuiliwe mahabusu hadi Juni 24 mwaka 2019, na hii ni baada ya kudaiwa kukiuka na kuruka masharti ya dhamana katika kesi inayomkabili. Mahakama ilieleza kwamba Wema Sepetu azuiwe kwa siku 7 wakati akisubiria kutoa hukumu katika kesi hiyo ambayo alishtakiwa kwa kusambaza picha na video yenye maudhui ya kingono kati yake na mwanaume mmoja katika mitandao ya kijamii. Sasa wiki iliyopita ni kwamba mahakama ilitoa agizo kukamatwa kwa nyota huyo aliyekuwa ni malkia wa urembo nchini Tanzania 2006. Lakini pia inadaiwa kwamba waranti ya kukamatwa kwake ilitolewa baada ya mashtakio pamoja na mdhamini wake kutokufika mahakamani siku ambayo alitakiwa kufika mahakamani hapo ili kusikilizwa kwa ushahidi wa kesi hiyo. Na baada ya mahakama kutoa amri ya Wema Sepetu kukamatwa, wakili wa Wema Sepetu Ruben Simwanza alieleza kuwa mteja wake alifika mahakamani hapo, ila ghafla alianza kusumbuliwa na tumbo ndipo akalazimika kuondoka. Lakini pamoja na ufafanuzi huu aliotoa wakili wa Wema, lakini bado mahakama haijaridhishwa nao, huku mahakama ikidai ni kwa nini alipofika mahakamani hapo asitoe taarifa kuwa alifika na kusumbuliwa na maradhi. Kama amekuja mahakamani alafu akaondoka bila kutoa taarifa, mahakama itajuaje kama alikuja? Alishindwa nini kutoa taarifa kwa mahakama? Hayo aliyasema hakimu. Na mtazamaji, kumbuka kwamba Wema Sepetu aliwahi tena kushtakiwa katika kesi nyingine kwenye mahakama hiyo ya Kisutu mnamo mwaka 2017 kwa mashtaka ya umiliki wa mihadarati, ambapo ilidaiwa kwamba tarehe 4 mwezi Februari 2017 Wema na wenzake walipatikana wakimiliki misokoto ya bangi katika eneo la Kunduchi Union. Mahakama ilimpata na hatia Julai 2018 na kumpiga faini ya shilingi milioni 2 za Kitanzania. Sasa tukirudi kwenye kesi ambayo inamkabili kwa hivi sasa ya kusambaza picha zenye maudhui ya kingono, Wema Sepetu alikamatwa Juni 17 na kupelekwa mahabusu, ambapo atatoka huko mpaka Juni 24, ambayo ikiwa ni idadi ya siku 7. Na wengi wamekuwa wakijiuliza kwamba mrembo Wema Sepetu kama atakuwa amefika rumande au huko mahabusu, ni nini kitampata au atakutana nacho? Lakini wazi ni kwamba mahabusu ni kufungiwa tu ndani, huku ukifanya shughuli ndogo ndogo za hapo mlipo, ukisubiri tarehe ya kwenda kusikilizwa kwa kesi yako. Lakini Wema bado yupo mahabusu, hivyo anasubiri kesi yake kuja kusomwa tena au hukumu kutolewa. Sasa kwa wewe mtazamaji, una lipi la kusema juu ya hili? Niachie komenti yako hapo chini nami nitakuja kuisoma. Lakini pia nikukumbushe usisahau kusubscribe katika chaneli yetu ili usiwe unapitwa na habari zetu pindi tunapoziweka. Mletaji wa taarifa hizi mimi ni Patrick Temba Pari G kutoka Limo Media. Thanks for watching.